Eleweke, utakuwa upande gani kama unakula chakula cha kwenye harusi yangu, sherehe yangu au cha msibani uji wa mchele?
Ikiwa mimi kama ni mwenyekiti mziki msiba
Jina linatokea nani ukitumiwa hela?
Rashidi Mzange.
Rashidi Mzange.
Mzange Mzange lile.
Mzange Mzangilile. Basi kaa upepo. Chagua upande. DJ. Oya, mwachie wewe.
Wewe mwache.
Mwache mwenyekiti wewe.
Mwache huyu.
Wewe mwache huyu, mimi nina haki.
Nimemleta mimi hapa. Nimemleta mimi hapa.
Mimi nina haki hapa.
Wewe nenda huko.
Mwachie.
Wewe mwenyekiti, samahani umesikia?
Nenda wapi jamani?
Njoo kwenye mziki.
Wewe mwenyekiti samahani nakuheshimu sana.
Njoo kwenye mziki. Shughuli zote zako, msiba wako, mziki wako.
Huyu nimemleta mimi. Nani kakuleta hapa?
Huyu ana haki ya kufanya sherehe yake kokote. Hebu mwache.
Nani Sikia.
Oya wewe, tutamchana wewe.
Hapa tunapigana.
Tutamgawana vipande. Oya, mwachie aje acheze.
Oya mwache.
Wewe nini?
Mwache.
Unajua nina haki.
Una haki ya nini?
Nina kibali na huyu ni mwenyekiti wa wafiwa na wenye furaha.
Jamani.
Mwenyekiti nani kakuita? Nani kakuita hapa?
Kuna msiba kuna mziki.
Aya twende msibani.
Mimi namtaka kwenye shughuli yangu.
Mwache nakwambia.
Wewe nakupiga.
Tunapigana hapa.
Tunamchana wewe.
Tunapigana.
Tunamchana wewe.
Tumchane poa.
Tunamchana, kila mtu ondoke na upande wake.
Haya, haya nenda.
DJ piga mziki.
Nenda.
Twende furaha, furaha.
Sikia zamani.
Zote shughuli zako, msiba wako. Safi. Safi. Safi sana. Twende. Twende upande huko kafurahi.
Mimi sasa zamani kidogo. Mimi kama ni serikali, nimeshawakilisha huku na huku kwa sababu serikali haina dini. Mimi niache nende msibani tu kwa raha zangu zamani. Ila jina lile lile Rashidi Mzange.
Rashidi Mzange, umenifurahisha.
Usisahau. Nashukuru sana.
Timu wewe mimi.
Lakini ndio hivyo. Mimi niko huku na huku.
Safi wewe. Safi.
Serikali haina dini.
Nitakapokuhitaji utakuja hadi huku.
Haina shida.
Safi sana.
Pole sana.
Poleni na nyie kwa poleni majirani huko kwa msiba, sisi tuna DJ piga. Poleni jamani.
Binadamu, binadamu vigeugeu, leo nakuwa naye ila kesho nakuina. Hakuna wa kukuangalia zaidi ya moyo wako na kwa familia. Ishinde nafsi mitani nokujia, mwombe Mungu atakuvusha.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Binadamu, binadamu vigeugeu. Leo nakuwa naye ila kesho nakuina. Hakuna wa kukuangalia zaidi ya moyo wako na kwa familia. Ishinde nafsi mitani nokujia, muombe Mungu atakuvusha.
Ehe, binti yangu, hivi ndo unavyotakiwa kuwa. Furahia maisha binti yangu, haya ndo maisha yako, na leo ndo siku yako mwanangu.
Mama, sijapenda kabisa siku yangu ya muhimu kama leo yatokee matatizo kama haya.
Sasa kinachokunong'onesha nini jamani? Wakati unamsikia fika mama anachokiongea.
Bakendi, na wewe subiri ya kwako ndo ufanyiwe kama mimi ninavyofanyiwa hivi. Au unataka nitoe siri zako?
Haya, basi yaishe. Naona unataka kuniharibia baada ya kuona kwako yameharibika.
Samahani mama Mwanne, naomba utoke nje tuongee kidogo.
Ongea tu hapo hapo nakusikia, maana kama lengo ni kutoka nje wala sitoki.
Mama, si utoke uende ukamsikilize mwenzio.
We nayo hayakuhusu. Muache wenyewe jamani. Kaa. Pata mambo yako.
Naomba unisikize kama mwanamke mwenzio. Najua mwaka juzi ulifiwa na mamako. Unaujua uchungu wa msiba. Naomba usitishe sherehe, angalau tupate nafasi ya kumwaga marehemu.
Tena umefanya vizuri sana kunikumbusha msiba wa mama yangu. Mama yangu alipofariki, kwani nyie mlifanya nini? Si ndo kwanza mlipanga safari mkaondoka nje ya mji ili msishiriki pamoja nasi? Sasa basi, kila mla kuku wa mwenzie miguu humwelekea dada. Kwa hiyo pambaneni tu na hali zenu. Sawa? Kama lengo lako lilikuwa ni hilo, naomba uondoke.
Naomba unisikilize kidogo.
Sina muda wa kukusikiliza, niache mimi na shughuli yangu dada. Nenda, kwa sababu jibu lake ni hapana, haiwezekani. Sijui naeleweka.
Ukijua sheria jamani, hakuna mtu wa kukusumbua. Wenyewe wamerudisha mpira kwa kipa. Hakuna wa kunishinda kwenye kijiji hiki. Naenda na najua sheria na nimesoma. Amnisumbui. Lazima niozeshe binti yangu. Kwa tajiri kazi uadui unapitiliza mpaka sehemu ya makazi. Shehe wenu yuko wapi hapo?
Nipo hapa.
Tunataka tufanyeje?
Hapa nataka shahidi upande wako.
Wa kununua hapa hapa mahakamani. Eti mahakamani. Ah. Nani wewe Mwaruvanda? Kamalize ndani kama shahidi.
Mimi sijisikii vizuri.
Ujisikii vizuri? Hutaki ushahidi. Unanitaa mbele ya wageni. Wewe wewe unamaliza hili.
Mapema.
Huyu hapa shahidi wangu, mtoto wa sister kabisa huyu. Mimi na mamake, mama moja baba moja.
Basi anatosha. Na bwana harusi? Mie. Basi naswihi hiyo.
Ah, kumbe huyo mjomba wake huyu. Mmekuja kiundugu yani. Hela iendi mbali, mnaokotana okotana. Oya, maliza hii. Chumba cha dadako si unakijua?
Mjomba mbona
Maliza hiyo, maliza.
Muongoze, muongoze.
Muongoze, muongoze. Ah, muongoze.
Hapo.
She. Yaani hapa mwenzio naombea mvua tu, shughuli ikiisha mvua binti yangu na bamko anaenda za honeymoon, linakuwa bonge la bojo, yani wenyewe wanatulia huko tuli, mambo yanaenda vizuri. We, bamkwe. Hapa majirani zangu wenzako wachawi, shughuli sijaifunga ndio maana unaona maugomvi ugomvi, mara mtu kafa, mara hivi, yani hapa sina amani. Maliza shughuli. Ah, baba. Mbona situlii jamani, harusi ya mwanangu kila saa unaniitaita. Ah, kama mie ndo nimemtoa roho huyo mama yako, sina raha sasa.
Ya Zuchu hayo na Diamond. Yaani hapa unavokoroma, mimi najiona Diamond, wewe nakuona kaa Zuchu tunapiga zile kwi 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 kwi. Wewe tulia, nifanye shughuli ya mwanangu mimi wewe. Una mazako.
Siolewe.
Unasemaje wewe?
Maana mimi ndio chanzo cha matatizo yote haya.
Mwanne unagoma kuolewa?
Nasikia binti hataki kuolewa.
Ndio sitaki.
Sema?
Nimesema sitaki kuolewa maana mimi ndio chanzo cha matatizo yote haya.
Wewe unanikolomea au? Hivyo una akili kisawasawa? Unajua kuna wageni nje. Kiasi gani wageni wamekuja kwenye hii shughuli? Huyu umemwona huyu? Huyu msenga ndo huyu mume wako mtarajiwa. Huyu ndo mjomba wake. Unanitia aibu. Unamtia aibu babako. Upo serious tako leo?
Ndio sitaki.
Kama unaweza tunapigana hapa hapa. Tunapigana mpakani afu siogopagi kitu. Wewe na unanitisha. Hey, fresh ama zako mwenyewe.
Maliza. Tena nitakukanda chini kufanyaje? Shangazi. Kaza mjomba. Kaa na binti yako vizuri. Na huu mziki haujaisha hapa. Shepe. Huu mziki haujaisha hapa.
Unataka kumvua nguo mumeo. Kwa nini mwanangu unanifanyia hivi? Jambo linaenda mwisho kweli.
Nasikitika kwa nini sikuifunga? Kuna vitu mkwe. Kuna uchawi hapa. Hii shughuli leo aisee nitalala hoi, nitaumwa. Hii niende zangu vacation Dubai. Au kanaweza nikaachana na mke wangu.
Kucholeshana choleshana tu kumengejua hata nsinkaenda.
Oya, vipi tena unajisonya siku ya furaha?
Mimi nimelikanda na tena nimelikanda kama jibwa.
Umemkanda? Umemkanda nini wakati mtu yeye ni bi harusi? Ah, bi harusi anapigwa nini ya Rabi?
Kakata.
Nasema hivi.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Mjumbe, bora ulikofika ofisini kwa mapema, kwa sababu hili swala na wewe pia kama mjumbe linakuhusu kitakonyoka.
Swala gani tena mwenyekiti?
Si swala la bwana Mkojani na jirani yake Samofi. Mkojani kaja kumshitaki Samofi kwa sababu Mkojani alikuwa na shughuli anamuotesha mtoto wake, Lakini Samofi kaja kumharibia shughuli kwa sababu Samofi nasi alifiwa na mama yake mzazi, wale ni majirani ujue. Pua na mdomo. Nyumba jirani kuna ngoma, nyumba jirani kuna msiba hiyo. Nikisema hivyo na maana kwamba Samofi na Mkojani ni pua na mdomo. Na kitu hakiwezekani hapa msiba hapa ngoma. Kwa hiyo bwana Mkojani kaja kumshitaki Samofi kwamba kamharibia shughuli. Mtoto wake kakataa kuolewa kwa sababu nyumba jirani kulikuwa na msiba. Kwa maana anamshutumu Samofi ndio alioharibu shughuli ile. Kimbembe mwana wane. Huyo mfiwa akaingia.
Ndio mwenyekiti.
Unaona huyo? Ndio, karibu.
Habari sasa.
Njema njema.
Mjumbe.
Pole sana.
Haya, asante. Pole bwana. Jamani.
Pole bwana.
Haya, kulikoni? Mimi nimerudi jana tu usiku hapa kwenye msiba.
Pole sana.
Sasa leo tupu nashangaa nakutana barua ya wito. Nikasema ya Rabbi, nimefanya kosa gani tena mimi?
Unaona bwana? Unaona yale yale. Bwana, kosa ni hivi. Jirani yako Bwana Mkojani amekuja hapa kukushitaki kwa sababu umemharibia shughuli ya mwanawe.
Mimi nimemharibia Mkojani ngoma yake?
Hapo sasa mimi nashangaa.
Ya Rabbi. Mwenyekiti, na unajua fika kwamba mimi nilifiwa na mama yangu mzazi. Nilichukua maamuzi ya kuhamisha msiba kwa sababu nipishe shughuli zake, kwa sababu kama muungwana nilimfuata jirani yangu, nimefiwa, naomba tusitishe shughuli zako za mziki. Akakataa. Kosa langu nini sasa mimi tena?
Huyo binadamu gani huyo?
Kosa lako jamani, afadhali wote mmeenea, naweza tukaenda moja kwa moja kwenye shauri. Usiniambie taratibu.
Hii ni ofisi, ngojeni.
Sawa.
Hii ni ofisi.
Usiniambie mambo ya ofisi katika gharama zangu. Nimeingia gharama kubwa, nimegharamika, shughuli yangu imekufa kwa sababu ya msiba wa mamake, alafu unakuja kuniambia mambo ya ofisi. Ninachokitaka ni haki yangu ipatikane. Nimepoteza zaidi ya milioni 7 mpaka 8 kwa sababu ya shughuli ya mwanangu, alafu unasema hujui kosa lako.
Kosa langu nini? Kosa langu nini jirani? Msiba niliuhamisha nikaenda kusafirisha huko, nipeleka kuzika kwingine. Nimetoa msiba mamangu kwenye nyumba yangu, nikupisha ufanye shughuli zako.
Kosa ni mama yako kufa siku ya harusi ya mwanangu, kwa sababu mwanangu moyo wake mdogo kakataa kuolewa kwa sababu ya msiba wa mamako, alafu unasema hujui kosa. Aha, ninavyopaona hapa umewahi mapema, umewapanga watu wa serikali ili wawe upande wako. Mahakamani. Mahakamani.
Yameshakuwa hayo tena.
Naipeleka mahakamani.
Yameshakuwa hayo tena mahakamani. Wewe jirani una roho mbaya sana.
Mwenyekiti, haya unaona anavyodharau serikali yako? Umeona anavyodharau ofisi yako? Wewe ukiwa kama mwenyekiti, mbona mimi nimekubali barua ya wito? Nimekuja. Yeye amekuja yuko juu juu anaondoka. Kulikoni jamani hapa?
Yule sio binadamu.
Sasa haya
Ubinadamu gani anaofanya namna hii? La msingi sikiliza. Usiwe na shida. Hata kakushtaki wapi, mimi nitalisimamia hili swala.
nasemaje mwenyekiti? Yeye anakwenda mahakamani na mimi na mahakama ya wanyonge vile vile. Tutakutana mbele. Sio sikubali.
Punguza jazba ndugu yangu, tumia busara.
Huo ndio kuuana, usikia kuuana ndio.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Kamugisha. Kamugisha mwanangu. Hali yako nakuona hauko sawa. Tangu kutokea hili tatizo umekuwa ni mtu wa mawazo roho juu. Vipi mwanangu?
Mzee wangu, kiukweli mimi siwezi kuwa sawa kwa sasa, kwa sababu lile jambo nalifikiria, yani ilikuwa kuwa vipi, yani yale mambo yalitokea tokea wapi mpaka hii ndoa ikavunjika. Yani nashindwa kuelewa baba yangu.
Mwanangu, kama alivyosema baba yako, uvumilie, huo ndo ujana dume. Yaani mwanamume yoyote hapo ndo nikupitia. Umesikia mwanangu?
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Mimi baba yangu na mama yangu mimi naelewa hilo, kwa sababu mategemeo yangu makubwa kwamba leo hii labda niwe na, niko na mke wangu hapa ndani, lakini kwa vitu hivi ambavyo vinaendelea, yani siwezi kuelewa chochote baba yangu.
Kamugisha, wanaume wote swala kama hili huwa linawatokea, na hiyo ni changamoto ya mwanamume, na ndipo unapotakiwa kuonyesha kama wewe ni mwanamume. Lakini kwa hali uliokuwa nayo unawapa hata watu wengine gumzo la kukuzungumzia tofauti. Hebu angalia mwenyewe, jiulize, leo ni siku ya ngapi mwanangu?
Hujaenda kazini.
Baba yangu, kuna kitu ambacho mimi nakifikiria. Mimi siwezi kuendelea kukaa hapa ndani tu nikaekae tu sijui mwafaka wowote ule ambao unaendelea. Yaani kitu ambacho nakiona ni sahihi kwa upande wangu kwa sasa ni mimi kwenda kule ukweni nijue kinachoendelea ni kipi basi. Na hatima ya ndoa yangu yani inakuwa kuwaje.
Kamugisha. Kwa hiyo ndio unakwenda?
Acha niende mzee.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Yaani kikubwa awe na adabu, asicheze na matajiri katika maisha yake. Ni kumfundisha adabu tu mpaka anyooke. Ehe. Unasemaje? Anaongea huku, anaongea live mwanasheria, sikufokei wewe.
Labda nikuulize swali moja. Mimi familia yangu imekosea nini sana wewe? Kwa nini unapenda kuifuatafuata familia yangu? Kosa kubwa ni lipi?
Mie nakufuatafuata wewe au wewe ndo unanifuatafuata mie? Ni nani kamfuata mwenzie kwenye gari hapa? Sikia nikwambie bwana, mimi ninachokitaka ni gharama zangu. Haiwezekani binti yangu akatae kuolewa kwa sababu ya msiba wa mama yako alafu nikae kimya. Mie msiba wako haunihusu. Mie ninachotaka ni kulipwa tu.
Labda jirani nikwambie tu, hata katika akili za kawaida tu za kibinadamu, wewe uone kama ulikuwa umetenda kosa. Kweli jirani yako amefiwa, wewe ndio unatakiwa umkimbilie, lakini leo wewe una shughuli ya mwanao, umefunga mziki pale, mimi nina msiba, nimekufuata kistaarabu kwamba ndugu yangu nimefiwa na mama yangu mzazi. Wewe unajua mama yangu alivyokuwa anaumwa, leo hii umekataa. Haya, mimi nimekubali, nimechukua msiba, nimehamisha. Leo unakuja kunileta hapa. Kosa langu nini? Labda kikubwa, kuna kitu gani kikubwa hapa uko nyuma, labda ya panzia, mimi sijui.
Aha, hapo hapo ukitaka kujua kwamba mie kila ninachokiongea kipo katika maandishi, ukiangalia shughuli yangu ina vibali vyote vya kiserikali, na ndio maana hata walivyokuja polisi kuja kuzuia mziki na zile ngoma zisipigwe niliwashinda, kwa sababu kibali nimechukua kisheria. Msiba wako hauna kibali, una kibali cha mamako kufa, una kibali cha mamako kufa.
Sawa. Sijaongea na Mwenyezi Mungu mimi kunitendea kosa kama hili hapa. Labda unaona kama ni kosa, si ndio?
Alafu we unazunguka zunguka tu wakati ulishaongea maneno yanaumba. Ulisema siku ya shughuli kwamba wewe ni adui yangu namba moja. Sasa kipi kinachokutaka ujifanye wewe stringi upande wangu?
Nikwambie jirani yangu, niliongea vile kwa sababu nilikuwa na hasira. Sawa, na pia nilikuwa na uchungu, lakini kwa sababu wewe ni mwanaume na unapandisha kama mwanaume, si ndio? Sasa nenda kokote kule. Niko tayari kwa lolote kwa hili. Niko tayari kufika kokote unapotaka wewe.
Aha, aha.
Niko tayari kwa lolote ile pale.
Safi. We ng'ombe hunijui. Nasemaje? Hiyo ndio kauli ya kiume. So unakuja unajilizaliza hapa kama kitinda mimba uonewe huruma. Wanaume wanaongeaga hivyo, alafu wanaume wanaongea mara moja tu. Nenda nenda naenda. Sio unakuja unajiliza. Tulia nikuonyeshe ukenge.
Sawa.
Tulia nikuonyeshe ukenge.
Nenda kokote unakotegemea.
Na utajuta kuzaliwa kugombana na matajiri katika maisha yako.
Nenda kokote unakotegemea.
Kwani unasemaje?
Kuhusu nini? Wewe unasikia nini?
Unasemaje?
Umbambamba kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa saa 12 na nusu jioni on Wasafi TV.